Mambo vipi Dar es Salaam, mambo vipi Tanzania? Mimi ni the Baddest boy Omari Tambwe, nipo Johannesburg, Afrika Kusini, ambapo zinaenda kufanyika tuzo za Mamas 2016 MTV Africa Music Awards, na kwa mara ya kwanza tuzo hizi zinafanyika katika mji huu wa Johannesburg. Tuzo zinafanyika tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2016. Kabla ya kwenda kujua washindi ni kina nani kutoka kwenye tuzo za Mamas mwaka 2016, nikaona sio kesi ni share info kuhusiana na mji huu wa Johannesburg, ambapo kwa mara ya kwanza zinafanyika tuzo za Mamas 2016. Johannesburg ndio mji mkubwa wa Afrika Kusini unaokadiriwa kuwa na watu zaidi ya milioni 5, na wengi wakiwa ni vijana wenye umri kati ya miaka 24 na 34. Kutokana na kupatikana kwa madini ya dhahabu kwa wingi na migodi pia kwa wingi, mji huu ulipata jina la City of Gold, mji wa dhahabu. Wengine wanauita JOZI, unaweza ukapaita Joburg au JHB. Kipindi cha sama kwa Johannesburg ni mwezi wa 10 na mwezi wa 4, na ikiwa na baridi basi huwa inatengeneza mpaka ukungu. Mji huu ni mji ambao umeendelea zaidi kimaendeleo. Wenzetu wana flyovers za kutosha, wana zile highways, barabara ambazo zinaruhusu magari kwenda moja kwa moja. Usafiri ambao unatumika hapa ni usafiri wa treni, kuna zile Uber ambazo najua hata Bongo zipo, na vile vile kuna taxi, kuna zebra taxi, kuna mabasi pia ya mwendo kasi na mabasi mbalimbali. Lakini ambacho nimependa zaidi hapa, wenzetu wanatumia Benzi au BMW Bima kama taxi pia, ambazo hizi unalipia kwa kilometa. Pesa ambazo zinatumika katika mji huu wa Johannesburg ni pesa za South Africa, randi, ambayo ni sawa kama na shilingi 170 hivi za Kitanzania. Na kingine ambacho inabidi ukijue ukiwepo mji huu wa Johannesburg, kama umekuja na dola za Kimarekani, thamani yake ni ndogo sana. Kwa hivyo wenzetu wanajaribu kuipa thamani sana pesa yao ya South Africa, rand ya. Mji wa Johannesburg ni mji ambao unasifika kuwa na majengo marefu zaidi. Hillbrow Tower ni moja kati ya tower ndefu zaidi zilizopo hapa mjini Johannesburg, na hii ni tower ya mawasiliano, na usiku huwa inang'aa sana inapokuwa zimewashwa taa, na kwa sababu kunakuwa kuna giza, kwa hivyo inaonekana kwa uzuri zaidi. Na tower hii inatumika kama simbo au nembo ya mji huu wa Johannesburg. Kama umefuatilia vizuri kwenye zile tuzo za Mamas MTV, wanatumia kama vimishale fulani hivi, afu kama kuna kancha fulani hivi, hiyo ndo tower naizungumzia, inaitwa Hillbrow Tower, ambayo ni moja kati ya tower ndefu zaidi kwenye mji huu wa Johannesburg. Zingine ni pamoja na Constitution Hill, alafu pia kuna Ponte City, kuna lile jengo la Vodacom na majengo mengine mengi zaidi ambayo yanaonekana kuwa ni marefu zaidi katika mji huu wa Johannesburg na nchi ya Afrika Kusini. Johannesburg ni mji wa pili kwa ukubwa barani Afrika baada ya mji wa Cairo ambao uko Egypt. Mji wa Johannesburg ni mji ambao unaonekana kuwa na mishemishe nyingi sana, moja kati ya mji ambao uko busy sana kuanzia pale airport OR Tambo ni moja kati ya airport ambayo iko busy sana, ikipokea wageni wengi zaidi kutoka mataifa mbalimbali kuja hapa Afrika Kusini, na ni mji ambao umekaa kitalii, mji ambao unavutia kitalii zaidi, na ni mji ambao una viwanda vingi pamoja na migodi, kwa hivyo unaufanya mji huu kuwa ni mji wa kibiashara zaidi, na ni mji ambao una chimbuko la muziki wa Kwaito, wengi ambao tunaofahamu muziki wa Kwaito kutoka Afrika Kusini. Yote hayo yanapatikana Johannesburg. Ukitaka kufanya shopping Johannesburg, kuna Mr Price, kuna Splash, kuna Identity, kuna Bata, na pia jamaa wana Apple Store kubwa ambayo inauza bidhaa zile za Apple. Kuna maduka, kuna store maalum za maduka ya perfumes kama vile Paco Rabanne, Tom Ford na zingine kibao. Ukitaka kupiga misosi unadondoka KFC, kuna McDonald na sehemu zingine kibao. Na pia maeneo yanayovutia zaidi hapa Johannesburg kuna SANDTON City, moja kati ya city ambayo inapendeza zaidi, inavutia zaidi, na ni moja kati ya city ambayo imekaa ki shopping shopping sana na hoteli za kibabe. Alafu pia kuna Rosebank, kuna Randburg na maeneo mengi ya Johannesburg yanavutia. Swali linabaki kuwa moja, kwa nini mji huu uliitwa Johannesburg? Nini ambacho kilipelekea mpaka mji huu ukaitwa Johannesburg? Nimepiga stori na wenyeji wa huku, kwa mujibu wao na mujibu wa historia, wanadai kwamba kulikuwa na wanaume watu watatu ambao walikuja miaka ya zamani sana, wakati mji huu ulipokuwa ukigundua dhahabu miaka ya 1886. Hawa washikaji walikuwa ni watatu na wote walikuwa wanaume na walikuwa na nafasi fulani hivi za vyeo vyeo, unakumbuka mambo ya zamani yale. Halafu hawa walikuwa na majina common ambayo yanafanana fanana, ambapo hawa inasemekana ndio ikaja likazaliwa jina la Johannesburg kwa sababu alikuwepo Rissik pamoja na Christian Jonas, Johannes I mean, alafu alikuwepo jamaa mwingine anaitwa Johannes Meyer. Kutokana na majina yao kufanana fanana sana, kwa mujibu wao wanadai pengine jina la Johannesburg lilitokea hapo kwa sababu jamaa walikuwa na majina common ya Johannes.
Katika mji wa Johannesburg kuna sanamu kubwa sana la mwasisi wa taifa hili Nelson Mandela ambalo linapatikana pale SANDTON City na linapatikana pale Nelson Mandela Square, ambayo hii ni sehemu kubwa sana ya kufanya shopping. Zamani ilifahamika kama SANDTON Square. Ukiachana na hiyo, pia kuna Mandela Bridge, moja kati ya daraja refu na kubwa linalounganisha Braamfontein na Johannesburg City Center, daraja ambalo limepita juu ya reli 42 ambalo lina urefu wa mita 284. Daraja hili lilitengenezwa mwaka 2003 na mwaka 2010 liliboreshwa zaidi kwa kuwekewa taa na mbwembwe hivi kwa ajili ya kombe la dunia ambalo lilifanyika hapa Afrika Kusini. Mwanangu, kama unataka kuja Afrika Kusini, Johannesburg, hapa bana hauhitajiki kuwa na visa, unahitajika kuwa na passport tu, unahitajika kuwa na gamba basi. Lakini kitu kikubwa cha kuzingatia kama unakuja Joburg, make sure unabadilisha kabisa pesa zako huko huko Bongo, kwa sababu ukifika huko jamaa yani wanazishusha sana thamani, kwa hiyo utajikuta mkwanja wako kama umepungua hivi, kwa sababu wao wanathamini sana pesa yao. Na kitu kingine, unavijua vile vi multi-plug, vile vi extension vya umeme. Tafuta ki extension kimoja kama unataka kuja Joburg, ambacho kina zile nani pini kubwa zile, either zile tatu au zile mbili kubwa, kwa sababu wao umeme wao na wa kwetu ni tofauti. Kwa hivyo ukija na zile pini za kwetu za kawaida, zile ndogo, zile za duara au zile za square zile, utajikuta mwisho wa siku simu yako inaishiwa na chaji afu hauwezi kuchajisha. Kwa hivyo njoo na multi-plug ambayo ina zile pini kubwa tatu au mbili, ili uweze kupata option ya kuweza kuchajisha vifaa vyako vya umeme. So yeah, hiyo ni kuhusiana na JOZI, Joburg, JHB, Johannesburg, City of Gold. Na mwaka 2016 tarehe 22 mwezi wa 10, tuzo za MTV Mamas zinafanyika katika mji huu wa Johannesburg katika The Ticket Pro Dome, ambapo tunaenda kushuhudia wasanii 50 kutoka mataifa mbalimbali waliotengeneza vipengele 18 wakipongezwa kutokana na kazi yao nzuri walioifanya ya muziki wa Afrika pamoja na tamaduni za Kiafrika kwa mwaka uliopita. Tutumai kwamba wasanii au washiriki wengi zaidi kutoka nyumbani Tanzania watapata tuzo hizi na kuipa heshima nchi yetu ya Tanzania. Mimi ni Omari Tambwe, the Baddest boy. Hiyo ni kifupi tu kuhusiana na Johannesburg. Najua umeenjoy. Taarifa zaidi na info zote kuhusiana na tuzo za Mamas 2016 nifuatilie kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, Periscope pamoja na channel yangu ya YouTube natumia LilOmmyTV, na mitandao yangu mingine yote natumia Lil Ommy. Make sure una subscribe ili uwe wa kwanza kupata info zote kutoka mji huu wa Johannesburg ambapo zinafanyika tuzo za MTV Mama 2016. Ebana wanangu, kosi sikeleli. Mungu ibariki, Mungu ibariki Tanzania. Mwisho wa siku tuweze kurudi na tuzo hizi nyumbani. Mutini wena, shapsha, kunjani. Oi. Until next time, I'm gonna see you guys. Tutachekiana baadaye wanangu.